Mheshimiwa Rais, meli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo na magari madogo 20. Meli hii ni kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kujengwa ndani ya nchi hii toka nchi hii izaliwe. Kwa Mheshimiwa Rais, hii meli uliahidi meli, lakini hii ni meli ulioahidi ni meli kubwa, na naomba Tanzania wajue ni meli kubwa kuliko meli zote za ukanda wa maziwa makuu. Meli hii itakuwa na urefu wa mita 90. Uwanja wa mpira wa miguu una mita 100. Kwa hiyo imepungua mita 10 tu uwe sawa na urefu wa uwanja wa mpira wa miguu. Itakuwa na mita 17 na itakuwa na kimo cha mita 10.9, sawa na magorofa matatu hivi kwenda juu. Kwa hiyo mnaweza mkapata picha jinsi ukubwa wa meli utakavyokuwa. Meli itakuwa na injini kubwa mbili. Kila injini itakuwa na nguvu ya kilowatts 1720. Itakuwa na generator mbili zenye uwezo wa kuzalisha kVA 875 na itakuwa na generator nyingine ya dharura yenye uwezo wa kuzalisha kVA 100 kwa umeme wa njia tatu. Meli hii itakuwa na mwendo kasi wa knots 14 kwa cruising speed, yani speed ya kawaida, na knots 16 kwa maximum speed. Kwa kifupi ni kwamba kutoka Mwanza kwenda Bukoba ambapo ni kama kilomita 178, meli hii itatumia masaa 6 tu, tofauti na meli ambazo zilikuwepo kama meli ya MV Victoria au meli ya MV Bukoba ambazo zilikuwa zinatumia masaa 10 kufika kule. Kwa hiyo ni chombo hasa, ni chombo, ni Dreamliner ya baharini. Mheshimiwa Rais, meli hii itakuwa inafanya safari zake kwenda Kemondo, Bukoba na tutakwenda pia Port Bell, Kampala. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa, meli ya mwisho kujengwa hapa Ziwa Victoria ilikuwa mwaka 1988 ambayo ilikuwa MV Serengeti. Kwa hiyo baada ya hapo haikujengwa meli, na hii meli ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo napenda Watanzania pia wazifahamu. Mkandarasi wa meli hii ni kampuni ya Gas Entec Company Limited na Kangnam, zote zinatoka Korea Kusini, ikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania. Gharama za ujenzi wa meli hii zitakuwa dola za Kimarekani milioni 39 bila kodi. Hiyo itakuwa na sawa na shilingi bilioni 88.76. Huu ni mradi mkubwa sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kufanya watendaji wako tutamke hizi fedha nyingi namna hii kwa ujasiri bila uoga, kwa sababu maono yako ni makubwa na yanafanya hata sisi tuanze kufikiria kwenye kiwango hicho kikubwa. Ni bilioni 88.764 na unatarajiwa kuchukua miezi 24 kukamilika. Ujenzi wa hii meli utafanyika hapa hapa nchini kwenye bandari yetu hii ya Mwanza Kusini, na unatarajia kuajiri wafanyakazi si chini ya 250 kwa meli hii tu ambao ni Watanzania.